Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wabongo wameweza kutia neno kuhusiana na huu wimbo mpya wa kwake Diamond Platnumz ambao anaenda kuachia soon. Wimbo mpya wa kwake Simba Rama Simba ambao anaenda kuachia soon. Katikati ya vita ambayo imeweza kutokea, Zuchu kuonekana kama hayupo sawa na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz yeye ameweza kuachia kionjo cha wimbo ambao anaenda kuachia soon.
Wanaosema amekuzidi wamemzidi huu,
Wanaosema amekuzidi wamemzidi huu,
labda kuzidi na nyingi tatu,
anasema labda kuuza vipipi na nyingi zao tatu.
si wa kuonjwa kumezwa, labda watema tu.
Anasema sio wa kuonjwa wala wa kumezwa, ni wa kutemwa puu.
Wivu ugonjwa viendekeza vimeshushuka juu,
Wivu gonjwa viendekeza vimeshushuka shuu.
mwendo maiboringo kibinda koi,
Wendo maibolingo kibinda nkoi,
kifanya maringo akisitoboi,
anasema mfanyie malingo eti sitoboi.
kawe dereva miutingo penzi letu roli,
Anasema kawe dreva mindo wako tingo penzi letu roli,
iendeshe kwa maringo tusivamie pori.
liendeshe kwa malingo tusivamie poli.
Ni hapo pepe yangu mimi
Anasema nyie hapo bebi wangu mimi,
kibaki mimi,
akivaa kimini
siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini,
awezi nyanyuka aibu anatunaga chini.
sote panda nini
Ase sasa hivyo ndo nini?
tunashitoa injini,
Kumshtua injini.
kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa chini,
Anasema kama unanipa nipe, mi sipendi kuumizwaga chini.
we bwana niende kwa nani za
Anasema sasa aende kwa nani aachane na huyu ambaye yuko naye.
niende kwa nani za
Anasema aende sasa kwa nani jamani, aachane na huyu yuko naye. Sasa nadhani wa wimbo nimesha kusogezea wote, tumeona alichokiimba Diamond Platnumz. Wa Bongo bwana wamekuja hapa na kuanza kutia comment. Huyu akaja akasema jamaa hatuachi hata tupumue. Huyu akaja akasema kwamba tumemdharau sana huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba huo ndio anasemaje? Anasema usiweke wingi wakati demu wako anampenda. Huyu akaja akasema kwamba kaka amesema kwa wingi. Huyu akaja akasema tena sana. Huyu akaja akasema kwamba jamaa ametudharau sana ise, badala ya kuhangaika na sisi wananchi, ye yuko busy kutoa mavitu yake. Huyu akaja akasema kwamba huo ndio uhalisia my brother, mimi nilikuwa siwezi ingia Insta bila kumcheki huyu jamaa, ila nao nimeshamwani follow, simtaki hata kumsikia. Anasema kwamba na huo ndio uhalisia wa watu wengi. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa bwana nilikuwaga namkubali sana ise. Anasema sikuamini kama angetukana watu vile. Huyu akaja akasema kwamba achana na hayo yaliyopita, tugange ajayo. Huyu akaja akasema siku hizi jamaa hata hashtui. Huyu akaja akasema hata kidogo. Huyu akaja akasema labda kwako na lako komwe hilo. Huyu akaja akasema hata wewe hushtui vile vile. Huyu akaja akasema kwamba hana maajabu sasa hivi. Huyo kauli yake ile aliyotoa alijichanganya sana. Huyu akaja akasema kwamba kwani ile kauli iliwakwaza wote. Anasema kwamba sisi tunasikiliza nyimbo zake, msitujumuisha wengine pia. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo mbaya ukweli usemwe. Huyu akaja akasema vitu vya ajabu kabisa. Taifa liko kwenye kuhangaikia, kwamba taifa lipo kwenye kumhangaikia Polepole, yeye yuko bize kutoa nyimbo. Huyu akaja akasema huyu mwamba hii Bongo Flava ni ya kwake, kwa sababu kwamba nchi na uchungu mnatupostia wanaosapoti upuzi. Huyu akaja akasema kwamba hakuachi wewe na nani, sisi wengine tunapumua vizuri tu. Mondi siku hizi ikawa kama Kinasa Msukuma, Ben Modo, Chief Godlove pamoja na Tajiri Chui.
Huyu akaja akasema kwamba sauti mbaya inakera balaa. Huyu akaja akasema hii nimeipenda kwa sababu ya maringo yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mjinga sana huyu. Huyu akaja akasema yani mpaka mseme safari hii, kumbe bado hampumui. Kwa sababu kwamba na bado kuna song zimejaa kama 6 ambazo zitatoka huu mwezi. Anasema hiyo ni kutaka kuwatoa watu kwenye reli ili msiwaze tena kuhusu kuandamana. Sasa huyu hapa anasema kwamba kuna nyimbo kama 6 ambazo Diamond Platnumz bwana anaenda kuziachia soon. Huyu hapa anasema na hiyo yote ni kuwatoa watu kwenye reli ili wasiweze kuandamana. Do, huyu akaja akasema kwamba tuna nyimbo kwamba tu nyimbo twa Grammy. Huyu akaja akasema kwamba kazi imeanza. Huyu akaja akasema sisapoti utekaje kwa 100%, sisapoti kwa chochote kile kinachoendelea. Ila kuhusu Diamond Platnumz kukaa kimya, anajua yeye pengine ni haki yake kuchagua chama cha siasa. Just for records, Diamond Platnumz kaanza kukaa upande wa CCM toka kipindi cha Kikwete, kwa hiyo sio chawa. Wasanii machawa ni hawa ambao wameibuka hapa katikati. Huyu akaja akasema kwamba mahaters ndo huwa wana comment kwa wingi sana isee humu, ila mashabiki zako tunawachora tu. Anasema kwamba wakuu tufanyeni kazi. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunapumua huku labda nyie. Kwa sababu kwamba siwe, anasema kwamba siku hizi hatuna tena hata muda naye. Huyu akaja akasema kwamba hana mvuto, pengine aimbe akiwa uchi ndo tuta support, lakini kwa sasa tuko busy na taifa. Niko Marekani, mzee Diamond Platnumz umeshindwa hata kuwa na roho ya huruma wakati unataka kuachia wimbo na unajua kabisa Cox dawa yao kaachia ngoma yake cha usiku. Hii hatuwezi kuivumilia, tunaomba huo wimbo usiutoe. Huyu akaja akasema kwamba nilichizi tu hili limwamba mimi mpaka sasa hivi linanikera, hana utu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyu mjomba sasa hivi shughuli hana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mke wa Pididi. Huyu akasema kwamba hata msumari sijaikariri, anataka kutoa nyingine. Huyu akaja akasema ngoma zinabuma tu, nyimbo ya mitumba bora Tanzania, bora Tanzania DM. Huyu akaja akasema Diamond karudi kule kwenye 2017. Mwamba anajua sana. Wacha tupate burudani. Hizi issue za siasa naona tunaogopa tu. Haiwezekani mtu kwamba aliyetutetea ametekwa na tumefyata mikia, inauma sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu akitulia anachamba kuliko hata dalali maneno. Huyu akaja akasema kwamba halijui kuimba jinga jinga hilo. Tanzania kwa sasa hatuna haja ya kuwa na msanii, tunasikiliza wa Kenya. Hizo ni komenti za watu kwa mashabiki hapa.